سلاما يا رسول الله، يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah ma sha Allah. Tunaendelea kukisoma kitabu cha Al-Mukhtasaru Saghir, utunzi wa Al-Imamu Al-Allamatu Abdullah ibn Abdurrahman Bafadl Al-Hadrami rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana biulumihi fi darain, amin. Baada ya kusoma faradhi za Josho ambazo ni mbili na kusoma sunna za Josho, tunaingia katika kusoma sharti za tahara kutokana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Ili iswihi tahara yako katika kutia kwako udhu, au ili iswihi tahara yako katika kukoga kwako Josho la lazima, hapana budi uwe umekamilisha hizi sharti ambazo zitatajwa. Amesema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana biulumihi fi darain, amin. Faslun, hichi ni kipambanuzi. Na katika nuskha tuliyopokea sisi kwa Sheikh Tariqul Laham ni kwamba mtunzi amesema faslun fi shuruti taharati min alhadathaini. Hichi ni kipambanuzi katika kuzibainisha sharti za tahara kutokana na hadathi mbili. Wa shurutu taharati anil hadathi al-asghari wal akbari, na sharti za tahara kutokana na hadathi ndogo na hadathi kubwa ni zifuatazo. Ya kwanza, alislamu, Uislamu. Maana yake kafiri lau atatia udhu au atakoga, tahara yake haiswihi. Kwa hiyo mwanamke ambaye alikuwa ni kafiri, hakuwa ni Muislamu, akaingia kwenye Uislamu, inamlazimikia kabla ya kuingia kwenye ibada ya swala au hija akoge, ikiwa hapo mwanzo alikuwa anapatwa na hedhi au aliwahi kupatwa na nifasi au aliwahi kutokwa na manii. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa alikoga huku nyuma Josho lake halijaswihi. Kwa hiyo inamlazimikia baada ya kuingia kwenye Uislamu akoge tena kwa kutekeleza faradhi za Josho pamoja na sharti za Josho. Na hapa kwenye masala haya huvuliwa mwanamke ambaye ameolewa na Muislamu na yeye si Muislamu. Mwanamke huyo ni katika ahlu kitabi. Muislamu mwanamme inafaa kumuoa mwanamke ambaye siye Muislamu akawa ni katika ahlul kitabi, yani katika Mayahudi au Manaswara, na kuna uchambuzi maalumu tutautoa kwa ajili ya faida. Muislamu mwanamke haifai kuolewa na kafiri wa aina yoyote, wala haifai kuolewa na aliyertadi, wala haiswihi hiyo ndoa, na wanahesabiwa hao ni wenye kuzini. Mwanamme inafaa kumuoa mwanamke ambaye siyo Muislamu kwa sharti huyo mwanamke ambaye siyo Muislamu awe ni katika ahlul kitabi. Pakisemwa awe ni katika watu wa kitabu, ni yepi makusudio? Makusudio ni kwamba yeye awe katika hiyo dini ya Uyahudi na wazazi wake na mababu zake, iendelee hivyo kizazi chake chote mpaka kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mpaka pia kabla ya kuja Nabii Isa alaihi salatu wassalam. Kizazi chote hichi kilikuwa ni kwenye dini ya Uyahudi. Hakuna hata mmoja aliyebadilika akaingia kwenye dini ya Unaswara au akawa haamini kuwa yupo Mungu. Hakuna yoyote pia mathalan aliyoingia katika dini ya Uislamu. Sivyo, huyu hahesabiwi kwamba ni katika Mayahudi ambao inafaa Muislamu mwanamme kumuoa. Na Mnaswara ambaye anahesabiwa ni katika ahlul kitabi, inafaa mwanamme kumuoa huyo mwanamke ambaye ni katika hao ahlul kitabi, ni ambaye yeye na wazazi wake wawili pamoja na mababu zake kuendea mbele mpaka kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kizazi chake chote iwe walikuwa kwenye dini hiyo ya Unaswara. Hakuna yoyote ambaye alibadilisha dini, wala hakuna yoyote ambaye alikaa kipindi fulani bila ya kuitakidi kuwa kuna Mungu.
Huyu ndo itafaa kuolewa. Ama yule ambaye hajui hata kizazi chake, kama watu wa nchi jirani hapa Dar es Salaam mathalan, hajui hata kizazi chake, mababu wake mwisho kuwajua ni 10 kama inafikia. Huyu ikiwa sio Muislamu haifai kumuoa, haifai kumuoa, haifai kumuoa, kwa sababu haingii katika hii sharti ambayo kwayo itahesabiwa inafaa kumuoa. Ikiwa mtu Muislamu mwanamme amemuoa kafiri, kwa maelezo tuliyoyatoa, kafiri ambaye inafaa kumuoa kama tulivyoeleza, basi inavuliwa kwenye kafiri huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke akitoka kwenye hedhi au kwenye nifasi, inafaa kwake yeye kukoga kwa kutekeleza ile sharti moja, kueneza maji mwili mzima na kueneza maji kwenye nywele zote. Kwa nia gani? Kwa nia ya yeye kuhalalika kwa mume wake ambaye ni Muislamu. Hapo itasihi kufanya hivyo ili ahalalike kwa mume wake. Haihesabiwi kwamba tayari kashalitekeleza hili Josho, kwa hiyo ndio basi. La, akija akiingia kwenye Uislamu huyu mwanamke itamlazimikia arejeshe tena hilo Josho. Na huyu mwanamke ambaye si Muislamu haifai kukoga kwa kukusudia kuondosha hadathi kubwa au kwa kukusudia kuondosha hedhi. Kwa nini haifai kufanya hivyo? Kwa sababu nia miongoni mwa sharti zake ni Uislamu. Ikiwa sio Muislamu haitakiwi kufanya hivyo, na nia ni ibada, na ibada haiswihi isipokuwa kwa Muislamu. Tunaendelea. Mtunzi amesema watamyizu, na sharti ya pili ni upambanuzi. Mtu kuwa tayari ameshakuwa ni mpambanuzi, anapambanua mambo, anajua lipi ambalo ni zuri na lipi ambalo ni baya. Takriban amefikia miaka 7 kwa uchache, kawaida inakuwa ni hivyo. Na awe ana akili, huyo ndo atahesabiwa ni mpambanuzi. Sharti ya tatu, walmau tahiru lmutahhiru, na maji yenye kuwa tahara yenye kutoharisha. Fala yasihu rafu lhadathi, basi haisihi kuondosha hadathi, wala izalatu najisi, wala kuondosha najisi, illa bilmai lmutlaqi, isipokuwa kwa kutumia maji yenye kuachiliwa jina la maji, isipokuwa kwa kutumia maji ambayo hajaingiwa na najisi, na ikiwa yamebadilika kwa kuingiwa na kitu ambacho sio najisi au yametiwa dawa mathalan, bado tunaweza kuyaita hayo maji kwa jina la maji bila ya kusema maji ya kitu kadhaa. Au tunaweza kusema mathalan maji ya dropu. Haya ni maji ambayo yamebadilika kwa kutiwa madawa, kwa hiyo tunaita maji ya dropu. Lakini bado tunaweza kusema haya ni maji, sio lazima kusema maji ya dropu, kwa vile unaweza hayo maji kuyaita maji bila kuongezea neno jengine. Kikawaida unaweza kufanya hivyo. Haya maji inafaa kutumia kwa kuondoshea hadathi ikiwa hayajaingiwa na najisi. Wa huwa ma nazala minas samai, na maji ambayo ni yenye kuachiliwa jina la maji ni ambayo yameteremka kutoka mbinguni, au nabaa minal ardhi, au yamebubujika kutoka kwenye ardhi, au yametoka kutoka kwenye ardhi. Ametaja hivyo kwa kufupisha. Kwa hiyo hapa yanaingia maji ya mvua, yanaingia maji yenye kuyayuka kutokana na theluji, pia yanaingia maji yenye kuyayuka kutokana na baradi. Baradi ni kunyesha mvua ya vibarafu. Hivi vibarafu vinaitwa baradi, sio baridi. Maji ambayo yatapatikana kutokana na hivi vibarafu yanaitwa maul baradi, maji ya baradi, sio maji ya baridi. Haya maji inafaa kuyatumia kuondoshea hadathi ndogo au hadathi kubwa. Na maji ya theluji ni maji ambayo yamepatikana kutokana na barafu ambayo linakuja kwa mfumo wa baridi. Baadhi ya nchi hupatikana baridi kali kiasi ya kwamba kwenye sehemu za mabati, kwenye sehemu za miti hujitengeza barafu. Hili barafu likiyayuka yakapatikana maji, haya maji itafaa kuyatumia kwa kuondoshea hadath au kuondoshea najis. Na aliposema au nabaa minal ardi, makusudio ni maji ya mto, maji ya kisima, maji ya chemchemu, maji ya bahari, maji ya bwawa. Haya yote Inafaa kutumia kwa kuondoshea hadathi kwa sharti iwe yamebakia katika asili yake, kama yanavyokuwa kiasili yawe yako hivyo hivyo, itafaa kutumia kuondoshea hadathi au kuondoshea najisi. Fa idha taghayyara ta'mu alma'i, basi pindi ikibadilika ladha ya maji, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake, taghayyuran fahisha, mbadiliko wenye kuchukiza. Yani hayo maji yamebadilika sana kiasi ya kwamba hayaitwi tena maji. Maji yamebadilika kwa kutiwa bizari au yametiwa unga, maji yametiwa mathalan matunda matunda, kiasi ya kwamba ikawa hatuwezi kuita tena maji, tukawa tunaita juisi au tunaita mchuzi au mathalan tunaita supu au mathalan tunaita chai au tunasema maji ya chai, maji ya juisi, maji ya mchuzi. Hatuwezi tena kusema haya ni maji kwa sababu yamebadilika sana kiasi ya kwamba hayaitwi tena maji. Haya maji ambayo yamebadilika hivyo, bimukhalatati shay'in tahirin, kwa kuchanganyika na kitu chenye kuwa tahara. Maji yakibadilika sana kiasi ya kwamba hatuyaiti tena maji, na sababu ya kubadilika ni kuchanganyika na kitu chenye kuwa tahara. Yastaghni alma'u anhu, kitu chenye kuwa tahara ambacho yanajitosheleza maji kutokana na kitu hicho, yani ni rahisi maji kuyahifadhi kutokana na kitu hicho. Hayo maji ambayo yamebadilika kutokana na kitu hicho, kazafarani, kama vile zafarani, maji yamebadilika kwa kuingiwa na zafarani. Wal ushnani, na al ushnan, al ushnani ni mti unaitwa potashi. Maji yamebadilika kwa kuingiwa na huo mti unaitwa potashi. Waljisi, na chokaa, wanurati, na gypsum, walkuhli, na wanja. Lam yujzi ani taharati bihi, hayatotosheleza hayo maji kutokana na kujitoharishia. Kwenye nuskha yetu tuliyopokea tumepokea lam yujzi ani taharati bihi, haitotoshelezea kujitoharishia, hayatotosheleza kujitoharishia hayo maji. Ama kwenye nuskha ya Daru Duya imeandikwa lam tujzi at-taharatu bihi. Aliposema mtunzi ikiwa amebadilika rangi au ladha au harufu, amekusudia kwamba hayo maji ikiwa hayajabadilika rangi wala ladha wala harufu, itafaa kuendelea kutumia kwa kuondoshea hadath au kuondoshea najisi. Na aliposema kubadilika mbadiliko wenye kuchukiza, makusudio ikiwa hayajabadilika mbadiliko mkubwa wenye kuchukiza, yani mathalan yamebadilika lakini bado unaweza kuyaita maji bila kuongezea neno jingine, hayajabadilika sana, basi itafaa kuendelea kutumia kuondoshea hadath au kuondoshea najis. Na aliposema bimukhalatati shay'in tahirin, kwa kuchanganyika na kitu chenye kuwa tahara, maana yake lau hayo maji yamebadilika au yameingiwa na kitu ambacho ni najisi, hayo maji itahesabiwa kwamba yameshanajisika moja kwa moja, haitofaa kutumia. Na aliposema bimukhalata, kwa kuchanganyika, maana yake ni kwamba yameingiwa hayo maji na kitu kiasi ya kwamba huwezi ukabagua kwa macho kwamba hichi ni kitu fulani na hichi ni kitu fulani. Kile kitu kilichoingia mathalan kimeyayuka kama vile sukari au hiyo chokaa na mfano wa hivyo, kile kitu kikachanganyika na maji, huo mbadiliko utadhuru. Ama mathalan kuwa mafuta ya taa yapo pembeni na pana maji karibuni, maji kuyanusa hupatikana ndani yake harufu ya mafuta ya taa, kwa sababu mafuta ya taa yapo karibu. Huu ubadilikaji huu haudhuru, kwa sababu sio ubadilikaji wa kuchanganyika, bali ni ubadilikaji wa kujiraniana. Na aliposema mtunzi yastaghni almau anhu, kwa kukusudia kwamba hujitosheleza maji kutokana na kitu hicho. Maji yakibadilika kwa kitu ambacho ni rahisi kuyahifadhi maji kutokana na kitu hicho, yakabadilika sana tena kwa kuchanganyika na kitu hicho, basi hayo maji haitojuzu kujitoharishia. Amekusudia kwamba ama ikiwa hayo maji yamebadilika mbadiliko mkubwa au mbadiliko mdogo, kwa kuchanganyika au kwa kujiraniana, lakini ikawa kubadilika kwake hayo maji sio kwa kitu ambacho ni rahisi kuyahifadhi maji kutokana na kitu hicho, Basi ikiwa maji yamebadilika kwa kitu hicho ambacho sio rahisi kuyahifadhi kutokana na kitu hicho, hayo maji itafaa kuendelea kutumia kwa kuondoshea hadath au kuondoshea najisi. Ndiyo maana mtunzi akasema wala yadhurru taghayyuru bilmukthi, wala hakudhuru kubadilika maji kwa kukaa sana, waturabi, na mchanga, kubadilika maji kwa mchanga haidhuru, au udongo haidhuru. Imenyesha mvua, maji yakafikia sehemu na pana dongo, maji yakabadilika kwa sababu ya hilo dongo mpaka yakafikia kupiga rangi nyekundu, hayo maji itafaa kutumia kuondoshea hadath, kukogea josho la janaba, josho la hedhi, josho la nifasi. Itafaa kuyatumia hayo maji kwa kutilia udhu, itafaa pia hayo maji kuyatumia kwa kuondosha najisi. Watuhlubi, na koya, hakudhuru kubadilika maji kwa koya. Koya ni utando ambao unakuwemo katika madumu, mathalan kwa ndani, madumu yakikaa sana na maji au tenki likikaa sana na maji, huwa inafikia ndani kutoka urangi wa kijani ambao ni mzito. Huu unaitwa koya au utando. Haudhuru kuyadhuru maji. Maji yakiwa yameingiwa na huu koya, bado itafaa kutumia kuondosha hadath au kuondosha najis. Wama fi maqarrihi wa mamarrihi, na ambacho kipo katika makazi ya maji na mapito yake. Ambacho kipo katika makazi ya maji kama vile nyasi, udongo, miti na mfano wa hivyo. Hivi haviyadhuru maji, haviyadhuru maji, bado itafaa kuendelea kuyatumia hayo maji, hata kama hayo maji yamebadilika kwa sababu ya kitu hicho. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu kuyahifadhi maji kutokana na kitu hicho, kwa sababu hicho kitu ndiyo kipo katika makazi ya maji, kama vile udongo kwa mfano, kuwa udongo upo kwenye makazi ya maji, au kuwa udongo ndo upo sehemu ambayo yanapita hayo maji. Ni ngumu kuyahifadhi maji yasibadilike kwa sababu ya kitu hicho. Kwa hiyo inasamehewa maji hayo, itafaa kuendelea kutumia kuondoshea hadath na kuondoshea najis, hata kama yamebadilika kwa kitu hicho. Na hapa tunapeana tanbihi, maji ambayo yamebadilika kwa sababu ya kitu ambacho kipo katika mapito ya maji au katika makazi ya maji, makusudio hicho kitu ambacho kimeyabadilisha maji ni tahara, siyo najisi. Matope, hivi vitu ni tahara. Udongo, mchanga ni tahara, nyasi ni tahara, sio najisi. Ama ikiwa ni kinyesi mathalan, au ikiwa ni mapempasi yanatupwa ambayo yana mikojo na mfano wa hivyo, maji yakabadilika kwa sababu ya hivyo vitu vya najisi, au maji yamebadilika kwa sababu ya taka zinazotupwa, haya maji haitofaa kutumia. Na amesema mtunzi, wala taghayyuru bilmujawarati, wala hakudhuru kubadilika kwa kujiraniana, kaludi, kama vile kujiraniana maji na udi. Udi ni mti, hapa kusudi kwa kusemwa udi, ule udi ambao huchomwa, huu udi ambao unatengezwa. Udi ni mti haswa maalumu. Huu mti unakuwa unatoa harufu na unatoa harufu nzuri. Huu mti lau kwamba utatiwa kwenye maji na maji yakabadilika kwa sababu ya huu mti, au lau maji yanapita kwenye sehemu ya huo mti yakabadilika kwa sababu ya huo mti, akachukua harufu yake nzuri, haya maji itafaa kuendelea kutumia na huo mbadiliko wake hautodhuru. Ama huu udi ambao unauzwa madukani wa kutengeneza, lau utaingia kwenye maji, hayo maji yakabadilika sana kiasi ya kwamba ikawa hatuiti tena maji, lazima tutasema ni maji ya udi au tutasema ni udi, hatutosema haya ni maji kwa sababu yamebadilika sana kwa sababu ya huo udi. Maji haya yaliyoingiwa na udi huo haitofaa tena kutumia kwa kuondoshea hadath wala kuondoshea najisi. Kwa hiyo hakudhuru kubadilika maji kwa kujiraniana na udi, waduhuni, na mafuta, mafuta ambayo hayachanganyiki na maji kama vile mathalan mafuta ya taa na mfano wa hivyo. Kubadilika maji kwa sababu ya vitu hivyo, kwa vile huwa ubadilikaji sio wa kuchanganyika, bali ni kwa kujiraniana, huwa unatofautisha kwa macho. Mafuta yanakaa juu, maji yanabakia chini.
Mbadiliko huu haudhuru. Kwa nini? Kwa sababu mbadiliko huu ni wa kujiraniana, sio kuchanganyika. Kwa hiyo haudhuru, hakudhuru kubadilika maji kwa sababu ya udi ambao ni mti na mafuta. Almutayibi, ambayo ni yenye kutoa harufu nzuri. Hayo mafuta ambayo ni yenye kutoa harufu au huo udi ambao ni wenye kutoa harufu, haudhuru kuyadhuru maji, bali bado itafaa kuendelea kuyatumia maji ambayo yamebadilika kwa kitu kimoja katika hivi ambavyo vimetajwa. Amesema mtunzi, wala tasihu wala yasihu, katika nuskha tuliyopokea sisi, at-taharatu bima tatahhara bihi, katika nuskha tuliyopokea sisi, bima tatahhara bihi min hadathin au najisin. Wala yasihu taharatu, wala hakusihi kujitaharisha bima tatahhara bihi, kwa ambacho amejitaharisha mtu kwa kutumia hicho maji. Mtu ameyatumia kutilia udhu au kuondoshia hadathi ndogo au hadathi kubwa, haifai mtu kuyatumia tena maji hayo akatilia udhu wa faradhi au akayatumia kwa ajili ya josho la hedhi au josho la nifasi, haifai, haiswihi. Wala haiswihi kujitoharisha kwa ambacho tatahara bihi, amejitoharisha kwa kutumia hicho, min hadathin au najisin, kutokana na hadath au najis, ambacho mtu amekitumia kutoharisha ama kuondoshea najisi ama kuondoshea hadathi ndogo ama kuondoshea hadathi kubwa, haifai kutumiwa tena kitu hicho kwa ajili ya kuondoshea hadath au kuondoshea najisi. Ama katika nuskha ya Daru Diya amesema wala tasihu taharatu bima tutuhira bihi, wala hakusihi kujitoharisha kwa ambacho tutuhira bihi, pametoharishwa kwacho, min hadathin, kutokana na hadathi, au najisin, au najisi. Amesema mtunzi, tanbihun, huu ni uzindushi. Lau adkhala almutawaddiu yadahu ba'da ghasli wajhihi, lau ameingiza mwenye kutia udhu mkono wake baada ya kukosha uso wake, jamiihi, wote. Amesema kuhusiana na mwenye kutia udhu, hajazungumza kuhusiana na mwenye kukoga. Mwenye kutia udhu lau amekosha uso wake wote, na wakati wa kukosha uso wake amenuia kutia udhu au amenuia kuondosha hadathi ndogo au amenuia nia yoyote ambayo inafaa katika kutia udhu, akakosha mara moja. Baada ya kukosha mara moja uso wake pamoja na nia, akatia mkono wake kwenye chombo cha maji, na maji hayo ikawa ni chini ya kulla mbili, hayafikii kulla mbili. Awil junubu baada niyati, au lau ameingiza mwenye janaba mkono wake kwenye chombo baada ya kunuia. Taban, baada ya kunuia na hiyo nia ameikutanisha na kitendo. Mathalan, amenuia wakati wa kukosha miguu, au amenuia wakati wa kukosha kichwa, au amenuia wakati wa kukosha sehemu ya tupu yake ya mbele au tupu ya nyuma. Wakati wowote ambapo amenuia ilhali anakosha sehemu katika mwili wake, ndiyo itasihi nia yake. Kwa hiyo ikiwa ameingiza mkono wake kwenye chombo baada ya kukosha sehemu katika mwili wake, sehemu yoyote ile, na hiyo sehemu ameikosha pamoja na nia, na akaingiza maji fi ma'in duna alqullataini, katika maji ambayo ni chini ya kulla mbili, hayajafikia kulla mbili, na kulla mbili ni maji ambayo yamefikia lita 200 takriban. Lau mwenye kutia udhu amefanya hivyo, au mwenye kukoga kutokana na janaba, kutokana na hedhi pia, kutokana na nifasi pia amefanya hivyo, kuingiza mkono wake baada ya kuanza josho na kabla ya kuikosha mikono yake kutokana na hadathi. Anasema mtunzi, faghtarafa, akachota. Maana yake hazungumzii kuwa mkono umebakia mule mule ndani, akachota yani akatoa. Wanawa lightirafa, na akakusudia kuchota, yani akakusudia kwamba huu mkono wangu na ufanya kuwa ni kichoteo. Lam yadurra, hato yadhuru hayo maji, haitodhuru, bado hayo maji hayatokuwa ni yenye kutumika. Itafaa kuendelea kuyatumia hayo maji kuondoshea hadathi ndogo au hadathi kubwa au kuondoshea najisi, bado itakuwa ni tahara na inafaa kutoharishia.
Wa illam yanwi lightirafa, na akitonuia kuchota, na akiwa hajanuia kuchota, ikiwa hajakusudia kwamba huo mkono alioutia katika chombo kuwa ni kichoteo, anafanya kuwa ni mfano wa kichoteo na sio kwamba anaondosha hadath. Ikiwa hajakusudia hivyo, sara albaqi mustamala, yatakuwa yenye kubakia ni yenye kutumika. Yenye kutumika ni yepi? Ni yale ambayo yapo kwenye chombo. Kwa nini yatakuwa ni yenye kutumika? Yatakuwa ni yenye kutumika kwa sababu huo mkono alioutia kwenye hicho chombo ambacho kina maji akautoa bila ya kukusudia kwamba anafanya kuwa ni kichoteo, inahesabiwa kwamba hiyo sehemu aliyoitia katika mkono tayari kashaiondoshea hadathi. Kwa vile kashaiondoshea hadathi hiyo sehemu, na ameondoshea hadathi kupitia maji yepi? Yale maji ambayo yapo kwenye chombo. Yale maji kwa vile tayari ameshaondoshewa hadathi ambayo ipo kwenye kiganja, tayari itahesabiwa kwamba yale maji yameshatumika, haifai kuondoshea hadathi wala haifai kuondoshea najisi, na haifai kuondoshea hadathi ndogo wala hadathi kubwa. Lakini maji hayo kwa tanbihi hayahesabiwi kuwa ni yenye kunajisika. Na kwa faida, wanawake wengi au watu wengi wanachukulia kwamba mtu mwenye janaba au mwenye hedhi au ambaye hana udhu au mfano wa hivyo, lau pana maji akaenda akatia mkono, inahesabiwa kwamba hayo maji tayari yashatumika. Na watu kwenye hilo wamefahamu vibaya. Tena hayo maji hawatumii tena kutia udhu wala kukogea josho la lazima. Na usahihi ni kwamba lau huyo mtu alikuwa ni mwenye janaba au imekatika damu ya hedhi au damu ya nifasi, akatia huo mkono kwenye hayo maji kwa kukusudia kuondosha hadathi kubwa au kwa kukusudia ndio yupo kwenye udhu, huyo akitoa huo mkono bila ya kukusudia kwamba huo mkono ni kichoteo, huyu mwenye hedhi au mwenye nifasi au mwenye janaba ambaye imekatika hedhi au nifasi, yale maji itahesabiwa tayari ameshatumika. Kwa nini? Kwa sababu itahesabiwa kwamba ndo kashaanza kuondosha hadathi kubwa. Na mwenye udhu lau alianza kukosha uso ndipo akaja akatia mkono kwenye hicho chombo na bila kunuia kwamba mkono wake anaufanya kama ni kichoteo, hapo ndo itahesabiwa yashatumika. Ama ikiwa mtu hayupo kwenye hedhi wala kwenye nifasi wala kwenye janaba, akatia tu mkono, haya maji hayahesabiwi ni yenye kutumika hata kama hajanuia kufanya mkono ni kichoteo. Na pia lau mtu yupo kwenye hedhi au kwenye nifasi, damu haijakatika, akatia mkono wake kwenye maji ambayo ni Twahara, inafaa kutoharishia, haya maji hayanajisiki, kwa sababu mwenye hedhi, mwenye nifasi na mwenye janaba hawahesabiwi ni najisi. Na haya maji inahesabiwa ni Twahara na inafaa kutoharishia ikiwa alivyotia mkono hayo maji hayajabadilika sana kiasi ya kwamba ikawa hayaitwi maji. Kwa hiyo kutia kwake mkono ni sawa sawa na kuingia kitu chengine ambacho ni Twahara. Inaangaliwa, je, amebadilika sana kiasi ya kwamba hayaitwi maji? Hayajabadilika kiasi hicho, basi itafaa kutumia kuondoshea hadath na kuondoshea najisi. Ikiwa mtu ametia mkono kwenye maji, hayupo kwenye udhu wala hayupo kwenye josho kama tulivyotanguliza nyuma, so masala yaliyopita nyuma, bali katia tu mkono mathalan anachota ili anywe, na alivyotia mkono ikawa yale maji hayajabadilika kiasi ya kwamba hayaiti tena maji, bali hata kama yamebadilika bado tunaweza tukayaita maji bila ya kuongezea neno jingine. Haya maji itafaa kutumia kuondoshea hadath na kuondoshea najis. Na hiyo hadathi ikiwa ni hadathi ndogo au hadathi kubwa, itafaa hayo maji kutumia kuondoshea hadath. Hadha ma a'lam wallahu a'lam wa ahkam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي ظنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا